Mheshimiwa Abdi aingie, baba akija hapa kama vile tulivyo, tutamwona baba ana kwa ana, hatutapitia kwa mtu tena. Tunaambiwa tuende English Point. Kwani English Point ndio kuna mahoteli? Si tuko na jambo hapa pia. Safari hii tuko na ngoma hapa, iko karibu watu 1000 hapa. Kwa nini wasiende English Point? Wakati wa waziri ikifika Nyali, chief officers ikifika Kisauni Nyali. Kwani sisi hapa West hapa tumekosea Mungu nini? Safari hii tusidanganyane, hata Mungu akija na shera zake, hata kama ni tamu hata sana mama zetu hatutakubali. Safari hii mpaka tusemene tena, tuseme ukweli, tuibinishe mtu wetu Abdi Daib. Ma MCS wale tuko nao tutafanya naye kazi pamoja, wale watakubali. Juzi wanatuambia mkichagua, wanamuita Msomalia. Ukimsagia Msomalia, ngamia zote zitajaa hapa tawa. Ngamia si ni nyama, si tutakula? Sasa akituletea chakula, kwani kuna ubaya gani? Unafiki tuache unafiki, tufanye kazi kama jamii mo. Au watu wote unaona hapa, hii ni kura ngapi? 1000. Mtu mshikene, mtu akija mwambieni jamani, hapa kumejaa, kuna nafasi. Kama unataka tu join, njoo pamoja. Safina tunaifunga.
Sisi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Gavana wetu Hassan Joho ametuelekeza na ametuweka pamoja chini ya Azimio vyama tofauti tofauti kama vile baba alivyotaka. Na hapa hatuna ubaguzi, hatuambiwi wewe ni ya chama ile wala wa chama ile, madamu sisi tunasukuma gurudumu la Azimio. Ni kweli si kweli? Na kama ni hilo, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sisi watu wa Pwani tayari ashatupatia zawadi. Mnajua hiyo zawadi ni gani? Tumepewa waziri wa ardhi hapa Pwani. Utakapopeleka Raila Amolo Odinga State House, tafadhali peleka na kijana chapakazi aweze kusaidiana na baba huko. Mzee wetu Mheshimiwa Omar Mwinyi tumempenda na tukampatia miaka 10. Ni kweli si kweli? Saa hii yale anaweza kufanya amefanya, lakini upungufu katika kazi yake ni kubwa kuliko kazi nzuri ambayo imefanyika hapa Changamwe. Na kwa hiyo sisi tungeomba yeye kwa heshima aende ajitoe katika kinyang'anyiro hii, arudi nyumbani, angoje pension yake na aweze kuwa ni mtu ambayo sisi tutakaposhika mamlaka tutakuwa tunarudi kwake kwa ushauri na mambo kadha wa kadha kama mzee wetu, si ndio?